Asante sana Mr. Speaker. Langu jina Kotogo Pesa. Na Mr. Speaker, mimi kuna tu chenye bado inanishangaza. Waluhya wanateta. Sijui ni Kiswahili gani nitumie. Sijui wanateta tete tete. Wanateta mwingi sana. Na Mr. Speaker, ni huyu James Orengo tu ndio anatoa magari kubeba hata Waluhya kupeleka kwa rally. Huyu James Orengo ndio anatoa magari kubeba mpaka hao Waluhya kupeleka rally, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Order, because kitu ambayo umesema ni very sensitive. My friend, sit down.
Mr. Speaker, hakuna mahali mada ilikuwa ya tribal politics.
Yeah.
Thank you. Waluhya Wajaluo. Thank you.
Wanaweka mada ni mingi, wanajadili tu Orengo, Orengo.
Thank you. Thank you.
Order. Kuna swali? Haya, harakisha mbele. Wewe mwisho. Because of time, time inaenda sana.
Asante sana Mr. Speaker.
Order.
Mimi niko na swali kwa huyu member. Hapa nyuma nyuma tumekuwa tunasikia wakisema Mr. Uhuru Kenyatta ndiye anafund Sifuna. Leo imekuwaje wanasema James Orengo ndiye amekuwa anatoa magari? So mnaanza kutuchanganya ama namna gani?
Wewe unataka nani atoe?
Thank you.
Order. Order, members.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa siasa wale ambao walifanya political science wanajua tunasema ukweli na kuna wakati wa kusema pia propaganda. Na propaganda is also a topic taught. Na hapa wacha tuseme ukweli, Mr. Speaker. Hapa kwenye Linda Wananchi mwenye anagharamika zaidi tukicompare the two ni James Aggrey Bob Orengo. Na hiyo ni ukweli, sio propaganda. Na Mr. Speaker, si ati ni siasa ya ukabila. Kwa kuna upande mwingine pia tusijaribu kumlaumu Sifuna, Mr. Speaker, kwa sababu baadhi ya hawa influencers, mimi huwa siwaiti TikTokers, wenye wanatoka hapa Western, wengi wao hawasupport Sifuna, Mr. Speaker. Wengi wao TikTokers wenye wanaongea hapa, niambie ni akina nani wana support Edwin Sifuna? Sisi kama jamii ya Wajaluo, sisi ndio tuna support Babu Owino, tuna support Edwin Sifuna, tuna support James Orengo, tuna support Linda Mwananchi kama nyumba yetu, Mr. Speaker. Sasa kama James Aggrey Bob Orengo ye mwenyewe ndio alienda mpaka kwa police station akachukua barua ya commemoration, Mr. Speaker, ya anniversary. Leo yeye ndio ameonekana na walikuwa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua walikuwa hapo. Na Mr. Speaker, kwa Linda Mwananchi ni yeye peke yake ndio amewakilisha Linda Mwananchi. Mbona tusimpatie kongole kwenye anafaa apate, Mr. Speaker? So mimi nataka kuwaambia sisi kama jamii ya Wajaluo, hakuna siku Mjaluo amewahi kubalika na chakula cha jirani, Mr. Speaker. Sisi kama jamii huwa tunaenda kuwinda, na hata ukiangalia bendera yetu ya Kenya tuko na shield, na hiyo ni kifaa chetu kama jamii ya Wajaluo kwenda kwa vita. Tuko na mkuki ambayo pia ni silaha yetu kama jamii ya Wajaluo kwenda kuwinda, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, sisi kama jamii ya Wajaluo tutasimama nyuma ya James Aggrey Bob Orengo kwa sababu yeye ndio sasa amejitokeza kama freedom fighter mwenye anataka kupigania nchi yetu ya Kenya. Nikimalizia na kwa mada ya mwisho, Mr. Speaker, nataka kumwambia Wakenya, na mimi naye nitasema bila uoga wowote. Mr. Speaker, Ruto hivi karibuni ameenda hapa South Africa. South Africa ndio tuna import firearms components kutoka South Africa ama Turkey, Mr. Speaker. Na hata saa hii kuna baadhi ya watu wa kutoka Uganda wenye wanaletwa na hizi tingatinga za kubeba garbage za county inaleta wa Uganda kuchukua kura hapa Kenya. Na tunajua vizuri Ruto is training militias pale Uganda. Sasa anaenda South Africa Kutoa components za firearms, watengeneze bunduki wapeleke Uganda, kwa sababu wale militias kazi yao ni kuja kukuua Wakenya baada ya kura. So Ruto, mimi nataka kukuambia hata kama unapanga kutuua na hao watu wenye unatoa Uganda na lori wakuje wajifanye wanachukua kura hapa Kenya, tunajua unapanga kutuua baada ya 2027 election na utatuua sisi sote, na tunasema ni one term, lazima uende Sugoi.
Thank you.